Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika News Updates. Mimi ni Felista Masai. Baada ya mvua ya takriban siku 2 kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, miundombinu mingi imeharibika na kusababisha kero kubwa kwa wakazi wa jiji hilo. Timu ya Global TV Online imeingia mtaani na kuzunguka mitaa mbalimbali ya jiji hilo na kujionea baadhi ya miundombinu iliyoharibiwa na mvua hizo zilizosababisha mafuriko katika jiji hilo. Global TV ilitembelea maeneo ya Jangwani, Tandale na maeneo mengine ya jiji na kujionea hali halisi, ambapo baadhi ya wakazi wanaoishi maeneo ya mabondeni walionekana kufanya juhudi ya kuondoa maji yaliyokuwa yamejaa ndani ya nyumba zao ili kurudisha makazi mapya. Waandishi wetu walizungumza na baadhi ya wananchi walioathiriwa na mvua hizo, ambapo katika maelezo yao walielezea kilio chao kwa serikali kuwa iwasaidie maeneo ya kuishi, ijapokuwa tayari ilishatoa agizo kuwataka wahame maeneo ya mabondeni.
Leo hali halisi inaonekana bondeni. Daraja lina maji yanapasua mpaka yanaingia mitaani. Sasa hiyo sio tunavyofanyia. Naomba serikali itusaidie kwa swala hili hapa. Umeona? Tutakwenda wapi? Hatuna pa kwenda. Hata kama mtatuambia mtu tutoke, sawa tutatoka, lakini kama mtatusaidia pa kwenda kama wengine wanavyosaidiwa, sisi tutatoka, hatuwezi kukaidi. Tutaenda kokote kwenda kuishi, mkitusaidia viwanja au senti ya kuondokea, sisi tutaondoka. Lakini tutafanyaje? Sisi wenyewe hatuna uwezo sasa hivi. Na tuna watoto wanasoma, tuna wazee wanatutegemea vile vile. Lakini daraja linatusumbua, linatutia umaskini, yani. Linazidi kuturudisha nyuma ile daraja.
Hata hivyo, kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa katika taarifa yake ameomba wakazi wanaoishi maeneo ya hatarishi kuondoka mara moja, kwani serikali haiwezi kuendelea kupoteza wananchi wake kwa sababu za kutokusikia taarifa zinazotolewa na mamlaka husika, ikiwemo watu wa utabiri wa hali ya hewa juu ya mvua zinazoendelea kunyesha.
Serikali ya mkoa imeshatoa maelekezo kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kwamba watu wote wanaoishi mabondeni waondoke. Waondoke kwa sababu si maeneo salama kwa sasa kwa msimu huu wa mvua. Mvua zimeanza kwa kishindo na huenda zitaendelea kwa kasi kubwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakaidi, mwisho ni mauti, kukutwa na mauti. Kijana aliyeanguka pale Mbezi alikuwa na abiria. Walimshauri abiria kwamba hatuwezi kupita kwenye maji makubwa haya. Lakini abiria walivyotoka yeye akasema ana uwezo wa kupita. Kaingia, matokeo yake ni ile gari kuchukuliwa na maji na biashara ikaishia hapo. Kwa hiyo asiyesikia la mkuu siku zote ni kuvunjika guu. Niseme tu kwamba maelekezo yaliyokwisha tolewa na viongozi wa serikali na maelekezo ninayoyatoa, watu wote watoke bondeni, watoke mabondeni, kwa sababu kukaa kule si salama tena kwa kipindi hiki cha mvua. Na yeyote atakayekaidi basi ni nguvu itatumika kumuondoa kama walivyoondolewa wale wa pale Jangwani. Na jana kungetokea maafa makubwa kama wangeendelea kuwepo pale.
Asante kwa kuitazama Global TV Online, na hii ilikuwa News Updates, na mimi ni Felista Masai.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.